Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa. Asante sana.
Aha. Jamani, nifanye nisifanye? Ubungo oye! Lakini nikifanya mtawapa madiwani na mbunge wa CCM? Mtafanya kweli na ninyi kwa upande wenu tarehe 28? Mburahati oye! Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, na tulichelewa zamani kwa sababu tatizo la mahakama ya Ndizi waliokuwepo mliokuwa mmewachagua wala hawakushughulikia. Sasa natamka leo, kwa sababu najua nitachaguliwa tu kuwa rais, nasema uongo? Na kwa heshima hii mlioionyesha wananchi, kukaa hapa na mvua mnanyeshewa ni upendo wa pekee. Kwa hiyo mahakama hiyo ya Ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya Ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu. Mburahati oye! Kwa hiyo ukiwa una kitambulisho chako cha 20,000 umekivaa shingoni,